لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله.
حبيبنا محمد الذي ذكرنا ليوم الفراق، يوم يلتفت فيه الساق ونحن معهم وفيهم برحمة الله تعالى إلى يوم التلاق. أيها الجمع الكريم الطيب، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mie nilosimama hapa ninajua, na nyie nyote mlokaa chini mnajua, na kusema kweli hakuna asiyejua ya kwamba sisi tunapendwa sana na Mtume Muhammad. Tunajua hivyo kwa adila nyingi tu, lakini ni vizuri mkaichukua ile shafaatul udhma siku ile Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam atakapokwenda kusujudu chini ya arshi ya Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama, ili sisi tupate kuhukumiwa. Wanaokwenda motoni waende, na sie tunayekwenda peponi tuende. Kabla ya hukumu hiyo, Bwana Mtume atasujudu chini ya arshi, kisha ataambiwa, ya Muhammad irfa rasak wasal tu'ta washfa tushaffa. Muhammad, kusujudu basi imetosha, anaambiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Hivi sasa nyanyua kichwa, usiendelee kusujudu, omba unalotaka na umuombee unayemtaka. Bwana Mtume atasema sallallahu alayhi wasallam, ya Rabbi, ana la as'aluka Fatimata binti wala as'aluka nafsi, innama as'aluka ummati ummati ya Rabb. Atamwambia Mwenyezi Mungu, mimi sikuombi chochote kuhusu binti yangu Fatima, sikuombi kitu kuhusu mwanangu Fatima, wala sikuombi jambo kuhusiana na mie mwenyewe. Mimi hapa nawaombea usalama umma wangu, nataka umma wangu wote wakaingie peponi. Hilo na jengine linalofanana nalo ni kuashiria sie tunapendwa na mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndiyo maana na sisi lazima tukae hivi kumshangilia, tutaendelea kumshangilia hivi, na nimeendelea kusema wala hakuna atakayetukataza, na atakayetukataza wala hatofanikiwa kabisa, hafaulu. Tutaendelea hivi mpaka siku ya Kiyama, tukae tumsifu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na yale mambo ambayo mi hujua kama ni ya kijinga tu, ile kuambiwa mtume hakufanya, lau kana khairan la sabakuna ilaihi, hayo maneno tunajua kama sio aya wala sio hadithi, ni maneno tu. Kwa hiyo sisi hatushughulishwi na hayo. Na elimu haisemi kama useme mtume hakufanya. Elimu inataka useme mtume kakataza, ndio ilmu. Ilmu ni kuambiwa mtume kakataza, sio mtume hakufanya. Leo nataka kuwahesabia mambo ambayo mtume hakufanya, na kwa sababu hadhara ina mabwana wakubwa, ni kwa sababu ya uwepo wao. Leo nilitaka nitaje mambo mtume hakufanya mpaka alfajiri, na ambayo wote wanayafanya, wakiwemo wanaotukataza kufanya hivi. Ndugu Waislamu, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mpaka kafa hakuasisi nambari za aya msahafuni. Lam yuraqim arqam alayati fi almushaf. Mtume hakusema hii iwe ndo aya ya kwanza, hii ya pili, hizi namba msahafuni hizi mtume hakuweka kabisa. Kwa hivyo wanaotaka lazima mtume kafanya wafute namba msahafuni, mtume hakutuwekea. Lakini si hivyo tu, mtume hakusema anzisheni viwanda, anzisheni mashine za kupiga chapa msahafu. Misahafu inapigwa chapa huko, na mtume hakutuwekea jambo hili, na hili pia inabidi liachwe. Lakini mtume hakupanga durusi usbuaia, akasema kutaneni kila wiki mkae kikao hivi, faslu awwal, faslu thani, Hapana, la. Alafu mwanze kusomeshana na hau. Kalamuna lafdhun mufidun kastaqim wasmun wa fi'lun thumma harful kalim wahiduhu kalimatun wal qawlu am wa kalimatun biha kalamun qad yu'am. Haya Mtume hakufanya, wala hakutuambia tukutane tuanze kuimba hayo, la. Sasa Mtume hakufanya mambo tele wa hakadha. Na mimi najua miongoni mwa vyakula ambavyo Mtume alikuwa hapendi kabisa kula ni vitunguu swaumu na vitunguu maji, athaumu walbasal. Bali akatuambia man akala thauma walbasala walkaras fala yakrabanna masjidana, mtu yoyote atakula kitunguu maji na kitunguu swaumu msikitini kwetu asije. Mtume hataki ende msikitini mtu alokula vitunguu maji. Sisi tunakula pilau msikitini, tena msikitini kwa hao hao pilau na ile salata, lete kachumbari, lete na ina kitunguu maji. Sisi hatutaki kukatazwa kumsherehekea mtume wetu Muhammad kwa sababu tunajua anatupenda, anatupenda kuliko wanavyotupenda wazee wetu. Na mapenzi ya bwana mtume kwetu utayaona. Alijua bwana mtume kuwa tutakwenda kuhesabiwa siku ya Kiyama. Mtume alijua kama amali zetu zinachungwa, zinadhibitiwa.
Mtugala TV, hakika hii ni faraja kwa wote.